Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Ni karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV kwa kuendelea kupata story ambazo zinakuwa zimetrend sehemu mbalimbali, lakini hapa tunakuletea kiupana na unaweza kuzipata kiundani zaidi. Kama ambavyo tu umefuatilia story zetu za nyuma, tulikuletea story ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada, mwanamitindo na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, lakini pia ni mwanamuziki kutoka hapa hapa nchini Tanzania, na kwa namzungumzia Hamisa Hassan Mobetto. Wengi tumemfahamu kama baada ya kuwa Miss After School Bash miaka hiyo iliyopita kupitia kipindi cha XXL ambacho kinarushwa na Clouds FM, na nakumbuka baada ya pale Hamisa alianza kufanya vitu tofauti tofauti. Baada ya pale akaanza kuingia katika sanaa ya maigizo nchini Tanzania, tunaifahamu kama Bongo Movie. Baada ya pale akaendelea kufanya vitu tofauti tofauti, lakini mpaka sasa hivi tunamuona amekuwa mwanamuziki. Ana wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Madam Hero. Hivi karibuni Hamisa ameelekea kule nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya show ambayo itafanyika Novemba 17 mwaka huu, unakuwa inamaanisha tarehe 17 mwezi huu wa 11. Sasa vitu ambavyo vimekuwa tofauti ni baada ya kufika kule, afu amekuwa akionekana na mwanaume fulani hivi, yani kama siku ambavyo nilikwambia, ni mwanaume fulani hivi ambaye hata kama ukiwa pembeni yake unajihisi uko sehemu salama. Ni kwanza dume lina kifua fulani hivi, watu wamekuwa wakimtazama afu wanatoa komenti za tofauti kwamba Hamisa, ukifikiria jinsi ambavyo Hamisa amesumbua na Diamond Platnumz, matatizo ambayo alikuwa akiyapata kwa Diamond, amemzalisha, lakini mwisho siku figisu zimekuwa nyingi kwa wazazi wa Diamond, wamekuwa hawamkubali, na ilifikia wakati mpaka Diamond yani hakukubali kama amezaa na Hamisa. Lakini baada ya Hamisa kujitokeza hadharani na kusema ni kweli mtoto wake Dylan ni mtoto wa Diamond, Diamond alijitokeza hadharani na akasema kabisa katika vyombo vya habari kwamba yule ni mtoto wake. Lakini kitu ambacho kilileta utofauti sasa ni baada ya Hamisa video zake nani sauti zake za alizokuwa akizungumza na mganga kuvuja. Umeona eh? Zilipovuja zile sauti akizungumza na mganga ndipo pale ambapo yani mambo yalikuwa mengi, kwa sababu ile familia ya Diamond ilikuwa imeshaanza kumchukia toka zamani, lakini zile zilikuja kama vile kukomelea. Hatimaye Diamond pia akasema hamtaki kutokana na vitu ambavyo amefanya, lakini hahitaji tena. Yani kama vile yani hakuzungumza hadharani kwamba hataki mahusiano na Hamisa, lakini kwa ile lugha ambayo alikuwa anaitumia anasema yani unataka unaniroga ili niweze kukupa nyumba, unaniroga nikupende, unamroga mama yangu, sijui nini, vitu vya tofauti. Sasa Hamisa aliamua kusema kwamba anaachana rasmi na mahusiano na Diamond na anaamua kuishi maisha yake, lakini ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa ni nzuri kwa watu ambao tunaweza kusema wale timu Misa ambao wanampenda Hamisa. Lakini hata kama ni wewe tu kwa kutazama, mtu anapoamua kufanya hivyo ilikuwa ni jambo la busara, kwa sababu ile familia ni kama vile huwa wanamnyonya Hamisa. Mimi sitaki kusema ni kweli waga wanamnyonya, lakini kwa mtazamo wako pia unaweza kuona ikoje vipi. Sasa baada ya Hamisa kufika Marekani amekuwa akimposti ubwana, sasa imekuwa watu kama vile wanafurahia, lakini wengine wamekuwa wakimponda. Moja kati ya watu ambao wamefurahia ni mwanadada kutoka kule nchini Marekani, tunamuita dada wa taifa Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile Mange Kimambi underscore, aliweza kuposti picha ya kwanza ambayo inamuonyesha yule kaka. Inavyoonekana yule kaka anasikia ni mcheza tennis. Jamani ndugu zangu, mambo yamekuwa mambo. Aliweza kumposti akiwa kama anaongea Kiingereza. Mange akasema kwamba mtoto wa kike amechoka kuendelea kusikiliza ma broken English, nao ameamua kwenda kupata Kiingereza chenyewe. Go mama go, kwa sababu ndo kwanza umepata mtu ambaye anakupenda na kukuthamini. Mapenzi ndo yalivyo bwana, usisumbukane na Diamond. Comment ambayo ili nani kama vile watu wakaanza kusema mbona Mange kama vile anakaa upande wa Hamisa, lakini siku zote Mange yuko upande wa Hamisa. Mange hajawahi kumposti Diamond akasupport alichofanya, ni mara chache sana, na sijui ni kipi ambacho aliwahi kusema hivyo, labda tu amsifie umetoa nyimbo nzuri. Nakumbuka kipindi Jibebe imetoka Mange hadi alijicheza na akasema ameununua katika platform za kununua nyimbo, na akawashauri Watanzania wengine waweze kufanya hivyo. Lakini kwa upande wa mahusiano Mange kila siku amekuwa akimponda Diamond Platnumz. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha pia akiwa na yule bwana akiwa na anacheza yule mume wa Hamisa, afu akasema kwamba mjifunge mkanda huko upande wa pili, tena ni msomi ana degree yake, yani huku basketball. Akasema mjifunge mkanda huko upande wa pili, tena ni msomi ana degree yake, yani huku basketball, huku ana plan B yake ya kuwa na degree na ana business yake, tena it is a chain. Anasema hapa mmepatikana kina Dylan hawatopata tabu, their future is scared. Umeona eh? Akasema pumbavu sasa, mje kuimba kwenye harusi kwa udhamini wa Mofaya. Alikuwa kama vile anawapiga dongo kina Diamond Platnumz, na yote haya anayafanya kwa sababu ya kumpiga dongo Diamond Platnumz. Na akaendeleza nani comment yake akasema, alafu hao timu nyumbu embu wahangaike na shemeji yao Mburundi bwana, kila mtu anahangaika na shemeji yake, msimzoewe. Mnaposti mapicha 2013 mnasema kaposti leo, hakuna kitu kama hiko. Sasa hivi anawaza misa tu na akilala anaota misa tu, na ndo maana Hamuonyeshi tarehe ya posti, maana mna crop. Onyesheni tarehe mchekeshe bwana eh. Kila mtu akimbizane na shemeji yake. Anamaanisha kwamba timu Wema ambao wameendelea kutafuta ile peji ya yule kaka na kuanza kuposti picha za ambazo alikuwa akiposti zamani, kimposti mpenzi wake wa zamani, wanasema kwamba ni kama vile yule kaka anamdanganya Hamisa, na ndio maana kama vile wanaambiwa wadili na shemeji yao bwana PKP yule Mburundi. Umeona eh? Sasa wanasema ile wabongo nimewavulia kofia ni wambea. Mange kaka kama vile anazungumza hivyo, wabongo nimewavulia kofia ni wambea, yani mpaka mmempata shikamoni nyau nyie, yani kiboko kabisa, ila mmemfukunyua mlizani mtakuwa labda ni bebe wa mtu au itakuwaje? Sasa jinsi ambavyo wamenani vile, na mwisho siku tena akaposti nyingine akasema kwamba mtoto hasa mtoto wa watu alichoka kusikia ma broken English, sasa hivi full ungenge, yani English ya jamaa inambembeleza mtu hadi anasinzia. Comment ambazo zilipita pale, sasa comment ndo zimekuja kuchekesha na kufanya kwamba watu mpaka ikawa story. Ni baada ya Watanzania kuchukulia hichi kitu katika upande wa tofauti. Unajua, yani mpenzi wa mwenzako afu wewe unajikuta yani unafurahia as if kwamba ni mpenzi wako wewe. Kuna mtu mmoja ambaye anatumia Sadatha Audax kupitia Instagram alipost, alicomment katika page ya Mange Kimambi akasema first Apro guys, akasema kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Sadatha Audax kupitia Instagram akasema kwamba first apologize to African men, otherwise we are going to leave your page cause now it seems you don't know even your fans and stop to stick on this nonsense things. Yani alikuwa anamaanisha kwamba kwanza aombe msamaha, anamwambia Mange Kimambi aombe msamaha wanaume wa Kiafrika ambao wanawatukana kwamba yule mkaka Mmarekani kama vile anakuwa ni mwanaume wa maana sana kuzidi wa Afrika. Mange ambacho alimjibu leave it right now, pumbavu wewe. Kitu ambacho kilileta tofauti sana. Alafu baadaye kuna mtu mwingine akasema huyu unatembea na Oxford Dictionary kabisa, nasikia ngau ngau zile za Ankomagu ambazo alisema kwamba mtu unakuta mtu hata hajafika Uingereza anakuwa anaongea kama Kiingereza. Anakuwa anamzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliposema kwamba sasa hivi inabidi tuzungumze lugha yetu. Mtu hujafika hata Amerika afu unakuwa unazungumza Kiingereza ambacho kina maana. Kuna mwingine akasema hivi Damange sisi, akanauliza hivi Damange sisi wale wanafunzi tuliokuwa tunakaa nyuma ya ukuta tuta comment wapi? Ni comment ambazo zinakuwa zinachekesha. Huyu mwingine akajibu huyu jamaa hana, anasema huyu jamaa hata akiwa jobless bado namkubali hivyo hivyo, ana kautamu fulani hivi, akimisa unafaidi sana huyu, akasema kwa kufanya vitu fulani hivi ambavyo ni lugha zingine za ndani. Huyu mwingine akasema jamani, jamaa huyu anauza friji bwana, yupo tu hana tatizo lolote. Umeona eh? Huyu mwingine akasema jamaa mwenyewe huwa ana kazi, Mange unamsifia sana jamaa huyu boya kabisa, mbona hata hana kazi, unakuwa tu unamsifia bure. Kuna mtu mwingine kupitia kwa Mange Kimambi akakomment akasema kwamba Mange unakuwa tu unampromote huyu bwana, lakini light kama ungejua huyu bwana hana lolote ungekaa kimya. Huyu mwingine akajibu bwana, kumbe bwana mwenyewe ni Mwafrika, mmekaa mkisema eti ni Mmarekani. Mange akamjibu sasa kwa nini unadhani nilisema toka Afrika iumbwe? Yani Mange alisema toka Afrika iumbwe kwamba ndio mwanaume wa kwanza kuwa mzuri. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakicomment hivi, lakini kuna mtu mwingine alisema Hamisa kaamua kujiongeza na yeye ahamie USA, maana TZ ameona kwake pagumu, ila kama akipigwa chini itakuwa bonge la aibu, maana sio kwa hizo mbwembwe. Kuna mtu mwingine akasema Hamisa mwenyewe anajishaua tu, bwana mwenyewe hana hata muda naye. Kuna mtu mwingine akasema Instagram account yake anatumia kama Josh Adney. Kwa mtu mwingine kama utaenda kumfollow utaweza kwenda kumuona, akasema Watanzania hatuna mchezo, tushaenda kumtafuta. Kuna mtu mwingine akasema hata kama angekuwa ni nani, ni bwana wake, si bwana wa Tanzania. Kwa Mange tunaomba kwanza utuheshimu na tunaomba utukome. Kwani Hamisa kitu gani? Lakini by the way, jana Mange Kimambi na Hamisa wamekutana kule Los Angeles nchini Marekani na wamepiga story mbili tatu, wameenda wamepari, kitu ambacho Mange alikuwa anakihitaji kwa muda mrefu sana kumuona Hamisa, lakini pia Hamisa alikuwa anahitaji muda mrefu sana kumuona Mange. Kwa hiyo ni good news kwa mashabiki wa Hamisa Mobetto kuona kwamba anaendelea ku move on, anaendelea kufanya mambo ambayo yanakuwa makubwa, lakini kwa upande mwingine ni kama kitu tofauti sana, kwa sababu muda huu yeye anafanya hivi, sidhani kama Diamond labda anaumia kiasi hicho ambavyo watu wanafikiria, lakini ukitazama kwa upande mwingine, kama alikuwa mtu ni mzazi mwenzako na unampenda, afu mambo kama yanaendelea, unaweza kujikuta kweli unaumia. Lakini kwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hajali wanawake, naweza nikasema hivyo, kwa sababu hata posti zake na hata mambo yake anakuwa anafanya ni kama vile waga hayuko sana, hata kama akiwa na mpenzi yani anaweza kafanya vitu kama ukiangalia kwa upande wa Zari, alikuwa yuko na Zari na ni baby mama wake, amemzalia watoto wawili, lakini alikuwa hajali, anaweza kukumbatia na ex wake hivyo, ameenda kumzalisha Hamisa. Lakini kwa sasa hivi tumuona kwamba wanasema ana date na Kim Nana, yule mwanadada naye pia ni video vixen. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu vya tofauti sana ambavyo ukivitazama kwa jicho la tatu, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa na sisi, tutaendelea kukusogezea story ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa hapa kupitia Mwendokasi TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu na uendelee kubonyeza alama hicho kitufe cha kengele hapo chini ili kuweza kuwa karibu na story ambazo zinakuwa zina trend, utakuwa unazipata kupitia simu yako ya mkononi. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Tuma, shukrani sana.
Yani kama naota yani.
Amerika.
Jamani. Alafu kwanza ngoja. Haki ya Mungu. That Body though. Ay, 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 matatizo. Yani we just walk.
Jibinue sasa mange umefundishwa kujibinua, ujibinue.
Jamani, mtoto kiboko.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.